Hivi vinahitajika kama ni gunia 10 za maranda ambazo ni 8 za mgomba, utatumia kilo 2 za pumba za mahindi, kilo 1 mbolea ya kuku, kilo 1.5 chokaa na kilo 1 sukari. Hapa tunaweka mbolea ya kuku, tutamwaga katika mchanganyiko wetu. Hii ni chokaa, tutamwaga. Hii ni sukari, tutamwaga katika mchanganyiko wetu huu. Baada ya hapo, tutachanganya mchanganyiko huu kujua unachanganyika vizuri ipasavyo. Tutachanganya mchanganyiko huu. Mchanganyiko huu utakuwa tayari. Baada ya kumaliza mchanganyiko huu, utafunika mchanganyiko wako, utafunika kwa muda wa siku 7 na utafunika kwa kutumia turubai. Kama litakuwa ni rundo kubwa, utatumia turubai kama hii unayoona. Utatumia kufunika mchanganyiko huu kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 tukishafunua mchanganyiko wetu ndo kama huu unaouona hapa. Tutachukua mfuko huu. Hii mifuko ni kwa ajili ya mashamba ya uyoga. Utaukata huu mfuko, tundu zote ziwe wazi kama unavyoona hapa. Utachukua kamba ya mkonge, utaikata na kuichana na kufunga huu mfuko wako pande moja. Utafunga mfuko huu kwa kutumia kamba ya mkonge pande moja kama unavyoona. Utapaki mchanganyiko wako humu kwenye mfuko. Utaweka kama unavyoona hapa unavyoweka. Utajaza mfuko wako, uhakikishe uwe hauna nafasi yoyote ile. Utajaza mfuko wako, utaufunga juu kupitia kamba. Baada ya hapo, mfuko wako unakuwa kama hivi unavyoona, na hili tunaita ni shamba la uyoga. Hili ni shamba la majani ya mgomba peke yake, na hili ni shamba la mchanganyiko majani ya mgomba na maranda ya mbao, na hili ni maranda ya mbao peke yake. Haya ni maranda peke yake, unavundika siku 21. Huu ni mchanganyiko wa maranda ya mbao pamoja na majani ya mgomba, unavundika ndani ya siku 7. Haya ni majani ya mgomba peke yake.
Unavundika ndani ya siku 3.
Mtazamaji unayejiunga nasi sasa hivi, unatazama kipindi cha Amka na Badilika au Wake Up and Change kinachokuijia kupitia Star Television. Kumbuka tu kipindi hiki cha Amka na Badilika kinakuijia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12:30 na kurudiwa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 9:30 mpaka saa 10:30. Mtazamaji, kama na wewe nia yako ya dhati ni kumiliki shamba lako la uyoga na kuendesha kilimo cha uyoga, basi wasiliana na timu ya Amka na Badilika, nayo itaweza kusaidia kukuunganisha ni namna gani unaweza ukafanikiwa katika hilo. Tafadhali wasiliana nasi pia kupitia namba unazoziona katika runinga yako.
Baada ya kupaki mifuko yetu ya uyoga, tutachukua hii stendi na kuitumbukiza ndani ya hili pipa. Kama unavyoona hapa, itafika usawa huu na kuweka maji lita 30. Lita 30 itafika hapa. Hii stendi utaingiza ndani ya pipa. Utachukua hii safleti kama hivi unavyoona na kuiweka ili kuzuia mashamba yetu yasiungue. Utazuia, itakuwa tayari pipa kwa ajili ya kuweka mashamba yetu kwa ajili ya kuchemsha. Utachukua mashamba, utaweka katika pipa, utapanga vizuri kabisa. Hili pipa nimeweka mashamba ya uyoga yapatayo 80. Mashamba haya nitawasha moto chini. Moto ule nitauchochea kwa muda wa dakika 15. 15 hizo nitakapoona huku juu kunatoka mvuke, itabidi nihesabie masaa 4 ya kuchemsha haya mashamba yangu. Masaa 4 yakishapita, mashamba yangu yatakuwa tayari. Kitendo cha kuchemsha kinasaidia kutakasa mashamba yetu ya uyoga. Baada ya kuchemsha mifuko yetu muda wa masaa 4, taipua na kuweka pembeni ipoe muda wa siku moja. Baada ya hapo tutaanza kupanda. Zoezi linalofuata ni upandaji. Tutafungua mfuko wetu, tutachukua spiriti kupaka katika mikono. Tutachukua deto tutapaka katika mikono kuua bakteria walioko katika mikono yako. Utachukua pamba, hii ni sinia, hii ni pleti ambayo itahifadhia mbegu ya uyoga. Utaisafisha kutumia split. Utaisafisha vizuri. Ona. Utasafisha kijiko kutumia split. Chukua mbegu ya uyoga. Hapa natoa mbegu ya uyoga kwenye chupa na kuweka katika pleti yangu ambayo nimeisafisha vizuri kwa deto pamoja na split. Hapa ninagawanya hii mbegu ya uyoga mafungu 9. Kila chupa moja ya mbegu inapanda mifuko 9. Nitachukua mfuko wa shamba la uyoga, nitachukua kijiko changu ambacho ni kisafi, nimekisafisha na deto na split. Nitachimba shimo katika mfuko huu, nitachukua mbegu ya uyoga nitaweka katika shimo hili ambalo nimechimba. Nitafukia kwa kutumia kijiko. Hii ni deto, naweka kwenye maji kwa ajili ya kuua bakteria walioko katika hizi bomba zetu. Nitatumbukiza bomba hizi na kuzichanganya vizuri kuhakikisha bakteria wote nimewakomesha. Baada ya kufukia mbegu yangu, nitachukua bomba ambayo iko safi, nimeisafisha kwa deto. Nitaweka katika shamba langu kama hivi. Nitachukua gazeti yangu kama unavyoiona, nitaikunja kama unavyoona. Nitaweka katika shamba hili kama unavyoona na kuchukua raba bendi yangu na kuikunja na kufunga katika shamba hili. Utageuza shamba lako upande wa pili. Nitafanya hivyo hivyo kama nilivyofanya mwanzo. Kikopo kimoja cha mbegu ya uyoga kinatoa fungu 9 ya mbegu ya uyoga. Fungu 9 hizo, kila fungu moja unapanda mfuko mmoja wa shamba la uyoga. Hili ndio banda langu la uyoga, lina mlango ambao unaweza kupitisha hewa na lina madirisha yanayoweza kupitisha hewa vile vile. Na juu nashauriwa ujenge kwa makuti. Baada ya kupanda mashamba yetu, utayaleta katika banda hili, utayahifadhi kama hapa unavyoona. Utakaa ndani ya siku 21. Vile vile pia utahakikisha banda lako unaziba kila mahala penye uwazi. Unahitaji giza nene sana. Baada ya siku 21 nitatoa hizi gazeti na kuacha shamba langu likiwa wazi. Baada ya kutoa hizo nailoni, shamba langu litakuwa lipo na weupe wa namna hii. Litakuwa na weupe wa namna hii. Baada ya hapo kuacha madirisha wazi, utaspray mashamba yako ya uyoga ili kutunza unyevu kwenye mashamba yako ya uyoga, na pia vile vile kuruhusu uyoga kutoka. Kama hapo unavyoona, hapa unaruhusu uyoga kutoka. Na spray mashamba yako vizuri na hakikisha yanapata maji vizuri kama unavyoona hapa. Utamwaga maji chini ambapo uliweka vumbi la mkaa pamoja na malanda. Utamwaga maji ya kutosha hapa chini, unahakikisha panatota Panatota kabisa kabisa, panatota. Utamwaga maji ya kutosha hapa chini ili kutunza unyevu. Baada ya kuspray utakaa siku 4 mbele, uyoga utakuwa tayari kutoka. Kama hapo unavyoona uyoga umetoka.
Mtazamaji unayejiunga nasi sasa hivi, unatazama kipindi cha Amka na Badilika au Wake Up and Change kinachokuijia kupitia Star Television. Kumbuka tu kipindi hiki cha Amka na Badilika kinakuijia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11 na nusu mpaka saa 12 na nusu na kurudiwa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 9 na nusu mpaka saa 10 na nusu. Mtazamaji, kama na wewe nia yako ya dhati ni kumiliki shamba lako la uyoga na kuendesha kilimo cha uyoga, basi wasiliana na timu ya Amka na Badilika, nayo itaweza kusaidia kukuunganisha ni namna gani unaweza ukafanikiwa katika hilo. Tafadhali wasiliana nasi pia kupitia namba unazoziona katika runinga yako. Na mtazamaji, kama ulivyoshuhudia, mmoja kati ya watazamaji wetu ambaye amejitosa katika biashara ya uyoga, bila shaka inahamasisha, na sijui mtazamaji unafikiria nini? Na kama ni hivyo, je, kwa nini uwasiliane na timu ya Amka na Badilika ili na wewe uweze ukabadilisha maisha yako? Lakini je, kuna manufaa yoyote ya kibiashara yanayoweza yakapatikana na uyoga? Ambatana pamoja nasi tena kuweza kumsikiliza dada Upendo.
Banda la tuseme ni futi 12 kwa 12, unaweza ukaingia mifuko 1000.
Banda la 12 kwa 12 mifuko 1000.
Mifuko 1000. Katika ile mifuko 1000 unaweza kuvuna kwa siku kilo 10.
Eh?
Ndio.
Duh. Mifuko 1000 kila siku 10,000. Na unavuna kwa muda gani? Kilo 10 kila siku.
Unavuna muda wa miezi miwili, huwa ni mitatu, lakini kwa sababu huwa production inashuka, wakati mwingine mavuno yanashuka ile miezi ya mwisho mwisho, ule mwezi wa mwisho. Kwa hiyo tunahesabu kama ni miezi miwili.
Kwa hiyo kilo 10 kwa siku 60 ambayo ni miezi miwili, tunazungumzia kilo 600 kwa mwezi.
Ndio. Kilo 100.
Kwa hiyo mifuko 1000.
Ndio.
Pendo, kilo moja bei gani?
Kilo moja ni shilingi 10,000 bei ya rejareja, na shilingi 7,000 bei ya jumla.
Haiwezekani bwana. Haiwezekani. Ngoja dada Pendo, taratibu tusikilizane. Unasema kila siku unavuna kilo 10 na unavuna kwa miezi miwili ambayo ni siku 60.
Kilo 10. Miezi miwili. Ndio.
Na kila kilo moja shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
10,000.
Ndio.
Milioni 6 kwa mwezi.
Ndio. Kwa mwezi.
Pendo, unajua watu wanatusikiliza. Unajua televisheni ya taifa.
Ndio.
Uyoga kabanda ka futi nani mita 12 kwa 12 unapata milioni 6 kwa mwezi.
Hakika.
Ha! Hasa kwa mwaka unafanya mara ngapi?
Mara 5.
Mara 5.
Ndio.
Pendo, acha fujo bwana. Eh? Milioni 30.
Milioni 30 kwa mwaka.
Mama mama mama, we dada una hela. Shikamoo dada. No. I say, sasa vijana kwa nini hawafanyi vitu hivi? Vijana kwa nini hamfanyi vitu hivi? Shida iko wapi jamani? Lawama nyingi, dada yuko hapa mwenyewe mnamsikiliza. Sasa Pendo.
Ndio.
Sasa hapa kwanza itabidi tuzungumze vizuri manake na kashamba uko na mimi. Nasema hivi, tuje kwenye uwekezaji.
Ndio.
Kwa kadiri ulivyoniambia mimi, marandaranda haya makapikapi yote yapo.
Ndio.
Alafu mifuko ya plastiki ambayo unanunua tu Kariakoo haina bei.
Haina bei.
Na mapipa hayo mawili.
Ndio.
Nini tena mtu anahitaji kuwekeza? Akiwa na chumba chake ambacho anaweza akafunga milango vizuri tu na madirisha akaweka pazia jeusi, si basi inatosha?
Basi inatosha.
Au unamjengea hicho kibanda? Hicho kibanda wewe cha kwako ulijenga kiasi gani?
Hicho kibanda changu nilijenga kwa milioni 1.
Dapendo, wewe ni mfano wa kuigwa. Naam, dada Pendo, nashukuru sana kwa habari njema hii. Sasa labda tuje katika masoko, kwa sababu bado unajua Dapendo, nimefanya kazi na Watanzania wengi. Watanzania wengi bado hawaamini kama hivi vitu vinawezekana, na Watanzania wengi hata vikiwezekana bado watakuja kwako, masoko, tutafanyeje, tutapata wapi na kadhalika. Naomba uniambie ukweli, ukweli kabisa,
Ndiyo.
hali ya masoko ikoje? Tuanzie pale wewe umeshavuna kwanza. Ukishavuna unafanyeje? Unapaki vipi kupeleka sokoni, na masoko yakoje? Unauzaje? Na hali ikoje, hali halisi? Karibu sana.
Asante. Kwa ujumla masoko ni makubwa, alafu hatutoshelezi. Mi mwanzoni nilivyokuwa naenda sokoni walikuwa wananiambia lete kilo 50 uyoga. Kilo 50 sina. Nikafikiria kuongeza uzalishaji zaidi. Kwa sababu nikiwaambia wakulima wengine ambao nimewafundisha kwamba leteni uyoga, wanakuambia na sisi tumepeleka kwenye soko letu. Kwa hiyo nikaanzisha shamba lingine Iringa, sehemu moja Ipogolo.
Okay.
Nikanunua eneo pale nikajenga mabanda kwa ajili ya kuleta uyoga huku ili nitosheleze soko. Lakini imeshindikana mpaka sasa.
Kwa hiyo una uyoga unatoka nao Ipogolo unaoleta huku,
Unavunwa, naweka kwenye boksi vizuri, nalitoboa toboa kupitisha hewa, unapakiwa kwenye basi, jioni unavunwa asubuhi saa 1, saa 9 mimi hapa nimepokea uyoga. Lakini nimepokea kama mara mbili tu, kwa sababu watu wanapanga foleni kule kule kwenye mabanda.
wananunua eh?
Wananunua, tunataka uyoga. Supermarket wanakwambia, wanapiga leteni uyoga huku. Kwa hiyo kama jana nimepigiwa simu.